Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi ametetea mpango wa serikali wa kuwafidia waathiriwa wa maandamano na familia zao, akielezea hatua hiyo kuwa ya haki kwa wakati kwa maslahi bora ya Wakenya. Akizungumza wakati wa harambee ya kuchangisha pesa huko Suna Mashariki, kaunti ya Migori, Mbadi amesema mpango huo umeegemezwa katika vipengele vya katiba, haswa kuruhusu kuanzishwa kwa hazina ya dharura kulingana na mahitaji maalum. Amebainisha kwamba mpango wa fidia unaonyesha dhamira ya serikali ya upatanisho, haki na uponyaji kwa jamii zilizoathirika.
They are trying to maintain law and order. Something must be done. We must bring reconciliation in this country. And the president has said publicly and announced loudly that we are going to do a first one in 120 days. Compensation for people who have suffered. Then some people are criticizing that. What kind of a person are you? You have not lost anybody. You have not lost your child. You have not lost your loved one. Let those who have lost their loved ones to be assisted. It is not even compensation. And you are questioning there is no even budgetary provision. Which budgetary provision? Go and read your constitution. Article 223 gives the cabinet secretary for National Treasury, who is myself, the power to allocate funds if a need has arisen. And a need has already arisen. There is a need to compensate these people who have suffered. I will exercise that authority under Article 223. I will make money available. So please, Mheshimiwa Kalonzo, stop questioning where money will come from. I have that power given by the Constitution. And the President has already instructed me. I will make sure that there is money available to compensate people who have lost their loved ones, people who have been maimed, people who have been